Okay, karibuni katika video hii, and today tunaenda kuongelea about sentiment. You guys mnakumbuka nilipoonyesha video ya Big Banks for the first time, nilipoiona nadhani mlifurahi sana, sababu nilikuonyesha how price inavyo move, nilikuonyesha ni kina nani wana move price hiyo. Najua wengine mlipenda video hiyo na mkataka muwe big banks. Namaanisha kwamba mtrade the opposite way of the sentiment, mtrade the opposite way of the majority. Unapofukuzia kitu kama hicho, unapotaka kuwa big banks, basi una baada ya kuwa big banks unakuwa the majority, and that's how it is. Unapofukuzia kwamba na wewe big banks, unabadilika na kuwa the majority. Kwa utaendelea kupoteza fedha kama unaendelea kufukuzia kitu kama hicho. And kwenye video hii nitaenda kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hautakiwi ufukuzie sentiment, usikae una chase sentiment. Vile vile kama umependezwa na hii, nitakupa some additional resources za kwenda kuchimba zaidi kama unaona utafiti wangu mimi ulishia hapo, so na wewe kafanya ambavyo utaona. So nitakupa resources ambazo zitakusaidia kwenye uchunguzi wako ukitaka. And that's how it is. Nilitumia site hii kuprove point yangu, nikakuonesha ni kwa namna gani the dumb money inakoelekea na big banks wanaopeleka price. Kama unaweza kuona hapa, hii line inaonyesha ni kwa namna gani watu walivyoenda, and this real price. Hii ndio movement ya price yenyewe, lakini hii ni wapi traders walienda, asilimia kubwa traders walikoenda. So hapa kwenye consolidation huwezi ukasema sana, lakini wanapoamua kwenda move moja ndo price na yenyewe inaamua kwenda move moja. So kwenye consolidation huwezi ukaamua ni wapi wameenda. Nadhani mnaona hapa chini inapo cross inaonyesha ni kwa namna gani watu walienda, yani inakupa kama signal kwamba nao watu wamesell au wamebuy, inakupa information za kutosha. Nadhani unaweza kuona hapa price imeenda up, most of the traders wakaenda short. Okay, tatizo ni kwamba asilimia kubwa ya elimu tunayoipata kuhusiana na forex, unaambiwa kwamba sentiment ukijumlisha technical analysis and fundamental analysis ni kitu kizuri, lakini guys, tunajua ni nani ana move price. Ni kweli kwamba sentiment inafanya kazi, lakini hiyo sentiment inapo react, inapofanya kazi, big banks anaingilia katikati. At the same time tuna news, so it's not a big idea ku trade sentiment, kujumlisha technical analysis, fundamental analysis na sentiment, lakini it's a big idea kukaa mbali na vitu kama hivyo ambavyo hauna control navyo. So kila siku nahimiza hapa, usiweke pesa yako sehemu ambayo hauwezi ukacontrol, bali weka fedha yako sehemu ambapo unaweza ukacontrol. And today nitaenda kuonesha ni indicator ipi unaweza ukaitumia. So ya kufahamu sentiment, tuna SSI indicator. Unaweza ukaenda Twitter ukawafollow watu FXCM, kwa sababu hiyo indicator imetolewa kwenye MetaTrader. So njoo hapa FXCM market data, follow hao watu, watakupa news, watakupa how things go. Kama hapa mfano kwambia kwamba dollar Swiss SSI, hii ni indicator, so 5.42 as short position down since yesterday. Umeona? Then hii inakwambia as short position since yesterday, asilimia kubwa wameenda short. Okay, that's it. You oil, hii oil, euro dollar neg 1.96 as long position up to this. Kwa hiyo inakupa asilimia ni kiasi gani cha watu Majority position gani wamechukua wenyewe. So that's how it work here. Hawa wanakupa signal, wanakuonesha hii indicator inafanyaje kazi. Let's say here, retrail open long positions, retrail open short positions. Wanakupa ni kwa namna gani watu wameenda short au long. So since yesterday 2.1 has short positions up 19.7% since yesterday. So hivyo ndo namna gani wanavyokuonesha indicator na yao inavyofanya kazi. Kwa wanakuonesha ni wapi asilimia kubwa traders wameenda. Sasa let's say unatumia hii indicator au unakuja hapo na follow watu, sawa. Unafahamu kwamba since yesterday kwamba asilimia kubwa watu imeelekea uelekeo fulani, lakini the big deal kwamba je, utajuaje kwamba hao watu leo wataenda upande gani, wataenda long au short? Ndo ni tatizo kubwa na ndo kitu ambacho unatakiwa ukipate ili kukusaidia kwenye trade zako. Huwezi ukajua kwamba hivi unaweza ukabet au ukatabiri asilimia kubwa ya traders wataenda wapi wewe kama wewe sasa hivi unapotaka kwenye trade. Hawa wanakuonesha since yesterday kwamba wapi watu wameelekea, lakini wewe kama wewe utajua ni wapi sasa hivi watu wanaelekea ili wewe uingie kwenye trade uende the opposite way. Hicho ndio tatizo kubwa na ni tatizo ambalo liwezi. You guys, nadhani hatukuelewana kwenye ile video ya Big Banks. Point kubwa ya ile video ya Big Bank ilikuwa ni kukufanya wewe uunde mfumo ambao utakuweka mbali na maeneo ambayo Big Banks wanafanya vitu vyao. Sasa kama ulizania nitoe ile video ya Big Banks kwa ajili ya kuonesha namna gani ya kuwa kama Big Banks, umekosea, kwa sababu unapotaka kuwa kama Big Banks una become the majority na utaenda kupoteza fedha. So the point ambao nilitaka muipate kwenye video ya Big Banks, nilitaka muandae mfumo ambao utaweka mbali na maeneo ambayo Big Banks wana play part. So that was the point of that video. Kama hujaangalia video hiyo, it's better to start there and uje kwenye video hii. In conclusion, nahitimisha sasa, this was the shortest video. Usikae una chase sentiment kwa sababu sidhani kama itakusaidia, na most of the news unazozipata hazina msaada kwenye interest zako, hazikusaidii zaidi tu. Let's say unaweza ukakaa mbali na hiyo pair ambayo unahisi big banks wana uwezo wa kufanya yao, so that's the way. And kama unadhani wewe ni clever, nimekupa resources, fanya research, angalia ni kipi unaweza ukachukua ikakusaidia. So but guys, kwa wale ambao ni wageni ambao mna depend hapa, make sure focus on your systems. Nimewapa muundo wa mfumo ambao utawasaidia na utaweka mbali na vitu kama hivi. So angalieni mifumo yenu, fanyieni kazi mifumo yenu, inafanya kazi zaidi ya hivi vitu mnavyoviona hapa. So that's it for today. Kama umependezwa na video hii na nyingine nyingi, subscribe, like, comment and go get it.